Leo ikiwa ni Januari 25, kutoka Mbeya ni kwamba kikao maalum cha kupitia na kujadili makadilio ya mapato na matumizi ya bajeti ya Halmashauri ya Jiji la Mbeya kwa kamati ya ushauri ya wilaya yani DCC kwa mwaka wa fedha 2022 2023 wameketi na kuweza kupitia makadirio hayo ya bajeti kwa mwaka huo wa fedha. Bajeti hii kwa mwaka wa fedha 2022 2023, Halmashauri ya Jiji la Mbeya imekusudia kukusanya jumla ya bilioni 88.3 ikiwa na vyanzo mbalimbali, ambapo fedha hizi ni kuhusiana na mapato ya ndani ambayo ni zaidi ya bilioni 18.3, na hii ikiwa ni ongezeko la asilimia 9.9 kutoka fedha zilizopangwa kukusanywa katika mwaka wa fedha uliopita ambayo ilikuwa ni bilioni 16.7, wakati ruzuku kutoka serikali kuu ikiwa ni zaidi ya bilioni 58 sambamba na vyanzo vingine vya mapato. Moja ya vitu ambavyo vimezungumzwa na wajumbe wa DCC wilaya ya Mbeya ni kuhusiana na ujenzi wa miundombinu ambayo imekuwa ni changamoto zaidi, hasa ujenzi wa barabara zinazosimamiwa na wakala wa barabara za mijini na vijijini yani TARURA. Mimi ni Enoch Simon na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Swala la miundombinu sijui tunakwama wapi. Watu wa TARURA sijui kama wapo hapo. TARURA jiji letu mnatuangusha sana. Labda kama mkurugenzi unashindwa kutimiza ile 10% wapi? TARURA unakuwa na majibu rahisi sana kwamba budget, budget. Budget gani? Kila mwaka majibu ni budget. Leo unakuwa na budget, barabara ya Karobe itengenezwe, budget imeshalipwa tangu mwezi wa 7 mwezi mwaka uliopita. Wanasema mpaka mkandarasi atoke Itende, akitoka Itende aende Iziwa, akitoka Iziwa aje Karobe. Kwa kweli utaratibu haujakaa vizuri. Watu wa TARURA tunawaomba sana, kama mkurugenzi awape 10% ya utekelezaji labda mtuambie, lakini kama ni kweli TARURA mnatuangusha, mnatupotezea heshima yetu.
Nimeona hapa kuna sehemu ujenzi wa kituo cha afya Isyesye na umaliziaji. Kama Itezi nakumbuka tuliahidiwa kwamba mwaka 22 23 kuna kituo cha afya cha Itezi kitaanza kujengwa, lakini sijaona kwenye bajeti hii. Kwa napata tabu kidogo. Na katika kusikia kwangu vyombo vya habari, nakumbuka siku alivyokuja waziri mkuu, kama sijakosea, tuliambiwa kuanzia mwezi wa kwanza ule mradi wa kituo cha afya Itezi utaanza kutekelezwa. Sasa hapa nimeona vitu vingine tu, hicho sijakiona.
Mpango uliokuwepo wa ujenzi wa kituo cha afya kata ya Itezi ipo kwenye utekelezaji wa miezi michache hii iliyosalia, miezi 5 kwenda kumaliza mwaka huu wa fedha. Hata hivyo, serikali ilituletea pesa na tunakamilisha lile jengo la zahanati, na jengo la zahanati litaanza kutoa huduma mapema mwezi wa Februari baada ya kuwa limekamilika. Ujenzi wa kituo cha afya tunaiomba kata itatusaidia kutafuta eneo jingine mbadala ambalo linaweza likawa ni kubwa la kutosha kujenga kituo cha afya, ili hali tukijua kwamba tunahitaji takribani ekari 5.5 au na nusu mpaka ekari 6 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Kwa hiyo pale ambapo tunajenga zahanati patakuwa ni pafinyu, miundombinu ya kituo cha afya haiwezi kutosha. Kwa hiyo wanaitezi na nyinyi viongozi wa siasa mkatusaidie kupata eneo katika kata ya Itezi ili tuweze kuingiza kwenye mpango wa muda mrefu.
Mbeya ni ya kwetu wote. Mbeya kila mmoja inamgusa, kila mmoja anamhusu, hata wale wadau ambao tumezaliwa na tuko katika jiji hili la Mbeya. Kwa hiyo unapokuja swala la maendeleo, kila mmoja lazima alifikirie na kulipa kipaumbele na kutoa kile ambacho kinawezekana kutoka kwake, nguvu ya kulipeleka masuala haya Mbeya. Kwa sababu nia yetu Mbeya lazima ibadilike. Ndani ya miaka 5 hii Mbeya ni jiji, lakini ili ifikie kuwa jiji lazima tushirikiane sisi na nyinyi ili kuipa Mbeya hadhi ya jiji. Sisi tumejipanga miaka mfano mwaka jana bajeti ambayo mmeiona, asilimia kubwa ya miradi tumeitekeleza.
Katika kipindi hiki cha Julai Disemba, fedha zote ambazo zimeingia kwenye halmashauri yetu Ni takribani bilioni 40 zimeingia kwenye halmashauri yetu. Bilioni 40 ni pesa nyingi sana. Nyinyi wenyewe mmeshuhudia kama ambavyo baadhi yenu mmepongeza swala hili, ujenzi mkubwa kabisa wa madarasa 92 ambayo yalikuja tu kwenye fedha za programu ya kupambana na uviko pamoja na kuchochea maendeleo. Madarasa hayo yameshakamilika na watoto wetu wako madarasani. Hiki ni kikao au kamati ya ushauri. Ushauri umetolewa, serikali imeusikia, imeupokea, itauchambua na kufanyia kazi ushauri huo. Yako masuala kadhaa yaliyozungumzwa, lakini kikubwa, Mbeya ni tulivu, Mbeya ni shwari. Naomba nitoe wito, nyinyi kama kamati ya ushauri muendelee kutoa maoni yenu na tutaendelea kuyapokea, lakini muwe sehemu ya kuchochea amani na utulivu kwenye maeneo yetu.